Yeah, welcome again Kadonia ina Mambo TV. Kwa ule mtu ambao anasema huyu jamaa si mwizi, akuja hapa comment aseme, andike. Kwa huyu jamaa, kwa huyu mtu anasema huyu government ya huyu jamaa si mwizi, akuja hapa aseme. Mimi niko na one thing ambao unaweza prove huyu jamaa ni mwizi. Hizo zingine sijui. Ni one thing naweza prove. Na hiyo kitu ni NHIF. NHIF. Hii NHIF tunalipa na tutibiwi. Hiyo si wizi. NHIF tunalipa. Hakuna mtu anatibiwa. Hata siku hizi simamia hospitali. NHIF siku hizi tunalipa na hatutibiwi. Wewe unaweza lipia matatu na upandi matatu. Hiyo conductor na driver utawaita nani? Wewe unaweza lipia nyumba na uishi kwa nyumba. Na hakuna vitu zako kwa hiyo nyumba. Mwenye nyumba utamuita aje na landlord na caretaker utawaita aje? Hawataita mwizi. Hawataita conman. Hawataita conwoman. Ndio maana mimi niko na proof ya kusema huyu jamaa government yake ni mwizi, na yeye na Gachagua na whatever wote wako kwa government ni wawizi. NHIF tunalipa. Nani NHIF sasa hii inamsaidia? Wacha wale ambao wameandikwa kazi na serikali kama polisi, kama nasi, wale ambao wanafanya kazi za serikali ndio wanalipwa na hii NHIF. Kwani tunalipia watu wengine? Na hakuna siku umesimamishwa hii kitu silipe, tunaleta new system. New system ndio hiyo court imeprove. Na hii NHIF bado tunalipa, bado tunaandikiwa message. Kama si wizi, kama si ukora, kama si kukonu watu ni nini? Wale Kikuyu wana support huyu jamaa, wale Wakale wana support huyu jamaa, wale Somali wana support huyu jamaa. Tuambie ni ukweli, kwa sababu government ni yenyu watu watatu, tribe tatu. Tuambieni NHIF tunalipa. Me according to me, NHIF tunalipa na hatutibiwi na hiyo kadi na hiyo pesa tunalipa kwa mwezi. Kuna wale wanalipa 1000, kuna wale wanalipa 500, kuna wale wanalipa pesa kulingana na vile wanalipa. Na hatutibiwi na hiyo pesa. Sasa tunalipia nani? Haturudishie pesa yetu basi. Kama sio wizi ni nini? Mimi nauliza swali, unaweza lipa gari na uende upande hiyo gari? Kama sio ujinga ni nini? Unaweza lipa nyumba na hiyo nyumba haina vitu zako kwa hiyo nyumba, na wewe uishi kwa hiyo nyumba. Au unaweza kutoa pesa yako kwa kitu ambayo ku benefit. Simple like that. Can you give your money out? Something you know don't benefit you. Can you buy hewa? Can you buy hewa? Unaweza nunua upepo? Unaweza nunua hewa? Swali yangu ni simple. Kama huyu jamaa si mwizi bila nyinyi mnasema. Kama huyu jamaa anafanya kazi bila nyinyi mnasema. Kama jamaa ni poa bila nyinyi mnasema. Kama jamaa ni mzuri kama bila nyinyi mnasema. Kama jamaa ni muungwana bila nyinyi mnasema. Kama jamaa ni ndugu ya Yesu bila nyinyi mnasema. Kama jamaa ni muumini kama bila nyinyi mnasema. Mbona tunalipa NHIF na itusaidie? Kwa serikali, kwa hospitali zote, ikiwa ni ya serikali, ikiwa ni private, NHIF ifanye kazi. Mbona? Kama sio wizi. Mimi hiyo ndio kitu ya kwanza naweza sema huyu jamaa ni mwizi. NHIF tunalipa na tusaidie. Wewe unanitazama hapo. Kama imekufurahisha ni sawa. Kama imekuudhika ni sawa. Kama umeona imekudunga sana, enda kwa polisi unisitaki. Watuambie NHIF kwa nini tunalipa na tusaidie. Kama si wizi ni ukora. Kama si ukora ni con. Kama si con ni nini? Wewe andika hapo comment hapo. We dai ati ya huyu jamaa. We dai ati ya serikali. We dai ati ya UDA. Andika hapo kwa kona. Kama si hiyo sio wizi. Au kuna hospitali ya NHIF inafanya kazi, nionyesheni hiyo hospitali niende. Haifanyi kazi. Alafu tunalipa. Unalipia hewa. Na bado tax unakatwa. Na uko jobless. Na kuna watoto wanasoma. Hizi ni kudhulumu watu. Haya, ameleta new process, new New health system ambayo koti juzi iliprove. Hiyo system iko na inasaidia aje? Na hii system ya zamani tunafanya aje? Kama hii system alikuwa anatengeneza kuje, si akisimamisha hii mambo NHIF kwanza, watu waache kulipa, ile ikisha toka ndo watu walipe. Wao watu wakiendelea kulipa, waendelee kutibiwa, wanasema tunatengeneza new system. Hii new system nikitoka nje nitawatia watu atoe maoni yao, wakitoa maoni yao tupeleke parliament, parliament approve. Huyu jamaa ni mwizi, upende usipende, na nimemaliza.